Tegemea sana utambulisho katika maisha kila siku pamoja na jamii, na moja kati ya vitu vikubwa sana ambavyo humtambulisha mwanadamu ni mila, tamaduni pamoja na desturi za maisha ya kila siku. Na leo tunaenda kuziangalia mila na desturi za kabila la Wanyambo kutoka huko mkoani Kagera. Nimekuandalia mengi sana mtazamaji. Na katika kuziangazia mila hizi pamoja na desturi na tamaduni, maisha ya kabila hili la Wanyambo, ninaye Edward Ruhinda, ni moja kati ya waandishi walioandika kitabu hiki cha Karagwe, Historia, Mila pamoja na Desturi. Yako mengi sana. Edward Ruhinda, karibu sana.
Naam. Asante sana ndugu mtangazaji.
Kwenye kitabu hapa naona wewe ni moja kati ya waandishi walioandika kitabu hiki cha Karagwe, Historia, Mila na Desturi.
Ni kweli, mimi kwa jina naitwa Edward Frontline Ruhinda, ni mmojawapo kati ya waandishi watatu walioandaa kitabu cha Karagwe, Historia, Mila na Desturi.
Nimesoma vitabu vingi pia, nimekuwa nikipitia vitabu vingi. Ni nadra kukutana na vitabu ambavyo vimeandika kuhusiana na masuala mazima ya utamaduni. Kwa nini mlikubaliana kuandika kitabu hiki kinachohusu masuala mazima ya mila, desturi pamoja na utamaduni?
Asante sana ndugu mwandishi. Kwanza ni kweli kama ulivyosema kwamba ni nadra sana kukuta kitabu kimehusisha historia pamoja na mila na desturi. Kwa sehemu kubwa kama kilikuwa kikiongelea historia au sehemu fulani ya mila, hivyo ndio vitabu ambavyo tumekuwa tukizoea, lakini kama waandishi baada ya kusoma vitabu vingi na baada ya kupitia maelezo mengi, tumegundua kwamba historia haiwezi kuandikwa bila kuhusisha mila na desturi kwa sababu ya kukosa kitu tunaita muktadha. Historia kama historia ndiyo inasimulia matukio ya maisha ya watu kwa ujumla, lakini utajikuta kama haijahusisha maisha yao yalikuwa yanaongozwa vipi, kwa sehemu kubwa utajikuta kwamba inakosa muunganiko wa matukio na sababu za matukio hayo yaliyotokea. Kwa hiyo tukaona ni vizuri kuandika kitabu ambacho kimehusisha historia, mila na desturi ili anayekisoma aweze kuwa na kufanya kwa Kiingereza tunaita reflection ya matukio na sababu ya matukio hayo kutokea.
Tumezoea tunaposikia historia kwanza wengi zaidi huwa tuseme kwamba wanachukulia tu kiurahisi, wanachukulia kwa juu juu. Mara nyingi ni wachache sana. Historia tunasoma tu darasani, lakini ukija kwenye maisha ya kawaida kwamba mimi nikachukua kitabu nasoma historia, inakuwa ni swala jingine, pengine linakuwa swala gumu zaidi. Lakini ndani ya kitabu Historia ya Wanyambo, kiukweli inafurahisha, mwenyewe ilinivutia. Tumezoea mkoa wa Kagera, kabila kubwa linalotawala kwa ujumla, hata saizi ukazungumza na mtu ni linafahamika kabila la Wahaya, lakini ukifuatilia kwamba unaambiwa kabla ya ukoloni Wahaya hawa hawakuwepo. Labda tupitishe kidogo kwenye historia hiyo kwamba kumekaa vipi.
Ni kweli ndugu mtangazaji, kuna picha ya haya tunayoita makabila ambayo ilikuwepo kabla ya ujio wa mkoloni na kuna picha baada ya ujio wa mkoloni ambayo ndiyo sawa na inayoendelea mpaka sasa. Lakini ile dhana tunayosema kwamba ni makabila, si kitu ambacho kilikuwepo. Hakukuwa na neno hata kabila kabla ya hapo, ila kulikuwa ni mataifa madogo madogo.
Kulikuwa na
Kwa haya mataifa madogo madogo ambayo yalikuwa yanajitambulisha kulingana na jinsi yalivyokuwa yamejiorganize kwenye uongozi wake. Na baada ya hapo sasa ujio wa mkoloni, kuna baadhi walikuta ni vitaifa vidogo mno kama ukoo mmoja, koo mbili ambao vimejiunganisha katika utawala mmoja.
Taifa hizo tunaweza kusema pia himaya.
Ni hiyo himaya ndogo ndogo.
Himaya.
Sasa baada ya kuona kwamba ni vigumu kuziweka pamoja, wakaona sasa watengeneze kitu kinaitwa makabila. Sasa makabila ni kama mkusanyiko wa himaya ndogo ndogo. Kuna baadhi inakuwa ni vingi zimewekwa pamoja, lakini kuna zingine ambazo zilikuwa kweli zimekuwa kubwa waliziacha tu kama zilivyo. Kwa hiyo unaposema kwamba mkoa wa Kagera ni Wahaya, Halikuwepo kabila la Wahaya kabla ya ujio wa mkoloni, tuseme mpaka kufikia miaka 1890, ila kulikuwa kuna himaya ndogo ndogo. Kwa mkoa wa Kagera sasa zilikuwa karibia 8. Sasa hizo wakaja kuziunganisha, na si kuziunganisha kwamba zinakuwa chini ya utawala mmoja, bali utawala wao, ila wakatengeneza kitu kama shirikisho, association, inaitwa Bukoba Council, Buhaya Council. Na hiyo Buhaya Council ndio zikaungana zote zikatambulishwa kama kabila la Wahaya. Lakini neno Wahaya ni neno tu maarufu, lakini ndani yake kulikuwa kuna himaya ndogo ndogo ambazo zilijitambulisha kama Wanyambo, kama Waziba, kama Wanyaiyangiro na wengine.
Baada ya himaya sasa kuja kuunganishwa, tumepata Wahaya. Na kwa nini sasa Wanyambo bado wanaendelea kuwepo kwenye kitabu? Nimesoma sana kabila lililotamalaki ni Wanyambo na si Wahaya.
Ndio ndugu mtangazaji. Sasa hilo lilikuwa just ni shirikisho, haikuwa ni kwamba sasa wanarudi kuwa ni himaya. Hapana, ilikuwa ni shirikisho kama la kiuchumi tu, kama unavyoweza kusema Afrika Mashariki, Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini ndani ya Afrika Mashariki kuna Tanzania, kuna Rwanda, kuna Burundi, kuna Kenya na Uganda. Kwa hiyo ndio picha kamili ya hii tunayoita makabila, lakini kabla ya pale ilikuwa ni himaya ndogo ndogo.
Asante sana. Kwenye utangulizi kabisa tunaiona Karagwe, wanasema hapo zamani ilikuwepo ni, wanasema ilikuwa ni kitovu cha biashara kwa wakati huo, lakini baada ya mvutano wa kisiasa ilikuja ikatokea mji ukasambaratika, na kwa wanahistoria anavyoeleza kwamba huenda mji wa Karagwe kama ungeendelea jinsi ulivyokuwa ungeweza kufananishwa na mji wa Mwanza kama ulivyokuwa mkubwa hivi leo, lakini hali ni tofauti kabisa. Tupitishe kidogo kwenye historia hiyo kwamba nini kilitokea mpaka Karagwe ikasambaratika na kubaki tu mpaka saizi ni wilaya na si mji mkubwa kama ambavyo matarajio yalivyokuwa.
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kweli ilikuwa ni himaya kubwa kabla ya ujio wa mkoloni, ambayo kwa sasa upande huu ambao tunasema ni Tanzania sasa au iliyokuwa Tanganyika ya sasa, Karagwe ilikuwa ni miongoni mwa himaya ambazo zilikuwa ni kubwa tuseme kuliko zote za upande huu, na kulikuwa kuna njia za biashara kutokea Bagamoyo kupita njia ya kati mpaka kufika Tabora, na walikuwa hasa wanalenga kwenda kufanya biashara na maeneo ambayo yalikuwa na watu wengi kama himaya ya Buganda na himaya za Rwanda na Burundi na zingine za Bunyoro ziko upande nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa Karagwe ilikuwa ni kama kituo baada ya kupita huku katikati mpaka ukafika Tabora Unyanyembe, ilikuwa ni kituo kikubwa kabla ya kusambaza hiyo bidhaa zao na biashara zao kwenda kwenye hizo himaya zenye watu wengi. Na kwa sababu himaya ya Karagwe ilikuwa haina kodi, ila sehemu nyingi walikuwa wanatozwa kodi kubwa. Kwa hiyo
Zile kodi za kodi ya kichwa
wanaita hongo. Walikuwa wanaita hongo. Ni kama wanavyosema kodi sasa kwamba lazima ulipe ili kupitisha biashara yako. Lakini ilitokea si sera ya Karagwe ya wafalme wakati huo haikuwa na hongo, ila walikuwa wanakubali tu ku exchange, kubadilishana zawadi. Kwa hiyo iliwavutia kuweka vituo vikubwa vya biashara viwili katika maeneo ambayo sasa unaweza kuyapata ni kama vijiji, kimoja kinaitwa Kafuro, kingine kinaitwa Kitengule. Na baadhi ya hizo himaya kubwa zilikuwa haziruhusu wafanyabiashara kukaa kwao. Kwa walikuwa wanakuja kufanya biashara kutokea Karagwe kupeleka Uganda, kupeleka Buganda, kupeleka Bunyoro na Rwanda na Burundi. Kwa hiyo ikaikuza Karagwe ikawa na biashara kubwa. Lakini hapo katikati kabla kidogo ya ujio wa Wajerumani ilitokea mivutano ya kiutawala, kwa sababu mfalme aliyekuwa maarufu wakati huo alikuwa anaitwa Rumanyika wa kwanza alifariki. Na aliyofariki sasa ikatokea magomvi kati ya wanae nani arithi nafasi. Sasa hiyo ikaleta mivutano na hiyo ilisababisha kuparaganyika kwa himaya mpaka Wajerumani wanakuja ilikuwa kidogo imeshapoteza nguvu na umaarufu wake. Kwa hilo ndio lilotokea.
Sawa sawa. Na tukija kwenye kabila la Wanyambo linatambulishwa zaidi na lugha Pamoja na majengo ni moja kati ya vitu ambavyo huwa vinaitambulisha jamii kwa ujumla. Lugha ya Wanyambo kwa ujumla inawatambulisha vipi, kabla hatujaenda kwenye majengo ambayo mlikuwa mnatumia, nyumba za kuishi?
Ni kweli ndugu mtangazaji, lugha ni kitambulisho kimojawapo cha sasa haya yaliyokuja kuitwa makabila. Lakini lugha tuseme ya Kinyambo ni sehemu ya lahaja ya lugha kadhaa za Kibantu ambazo zinapatikana kuanzia magharibi mwa Uganda kwa sehemu kubwa kuja mpaka kaskazini kusini mwa Tanzania ambayo ni karibu mkoa mzima wa Kagera mpaka kusini kidogo mwa Ziwa Victoria. Ni lugha ambazo zilikuwa zikiingiliana sana mpaka kuna sehemu ya mashariki mwa Kongo ambayo lugha ile kwa sehemu kubwa zinafanana, ni kama lahaja za lugha moja. Kwa hiyo tunachokiita Kinyambo ni sehemu ya lahaja hizo, ikiwemo na zingine ambazo tunasema Kihaya, zinatambulika kama Kihaya pia, kwa sababu ni lugha zinazofanana, zinatofautiana kidogo tu kwenye matamshi. Lakini inaweza kuwatofautisha zaidi ni kwamba kati ya himaya moja na nyingine ulikuwa unajikuta kuna mabadiliko fulani wa matamshi na lahaja inabadilika kabisa, japo wale wote wanaweza kuelewa, wanaweza kusikilizana bila kuhitaji mkalimani.
Asante sana Edward Ruhinda. Kitabu hiki ukikiangalia ni kina kurasa kama 200, Kurasa 298.
298.
Naweza kusema kwamba ni hazina kwa kabila la Wanyambo. Ni muhimu kiasi gani katika kutunza mila na tamaduni za kwetu sisi kama wa Afrika?
Asante sana. Ni jambo muhimu la kutunza na kuhifadhi historia pamoja na mila na desturi, kwa sababu ni ndio urithi wetu, na pia zinatusaidia kujifahamu na kuweza kujiweka pamoja wakati tunaelekea kwenye mabadiliko makubwa yaliyotokana na sayansi na teknolojia, kwamba tusipoteze kabisa kile kilichokuwa cha kwetu kama vile hatukuwahi kuwepo. Unaweza ukaona hata nchi nyingine zilizoendelea zinajitahidi sana kulinda na kuhifadhi mila zao na kuzidokumenti na kuhifadhi malikale, lakini lengo moja tu ni kwamba kizazi kimoja hadi kingine huwa kinapenda kujifunza kutokana na kizazi kilichotangulia. Sasa hilo linatusaidia sisi, hata kama ni tunaongelea Karagwe, lakini mtu yeyote atakayesoma atagundua ni kwamba ni mila na desturi za Waafrika hasa wa kusini mwa jangwa la Sahara, tumeeleza kwa undani zaidi, zinafanana kwa sehemu kubwa. Hata lugha hizi ambazo unaona tunasema ni za Kibantu zinafanana kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo hiyo atakayesoma ni kama vile imetumika kama modo ya haya tunaita makabila mengine yote kuweza kutumia hii format kuandika pia kuhusu historia, mila na desturi za makabila mengine. Na baada ya pale ndo tunaweza tukaunganisha tukapata historia ya Mtanzania kwa pamoja au ya Mwafrika kwa pamoja, kwa sababu kabla ya ujio wa mkoloni ilikuwa ni vipande mbalimbali. Kwa ilikuwa si rahisi kuandika historia ya Mwafrika kwa pamoja.
Asante, nimeona hiyo na kuhusu swala zima la kutunza kumbukumbu za mila na tamaduni zetu mmelizungumzia katika kurasa za utangulizi kabisa. Mmeandika kwamba ikumbukwe kwamba ni hatari sana jamii yoyote kusahau historia yake, kwa kuwa mila, utamaduni na desturi ni matokeo ya urithi kutoka kizazi kimoja hadi kingine. Kwa maneno mengine, historia ya jamii yoyote ni sehemu ya jamii hiyo. Kumekuwa na sijui niseme ni ugonjwa au tatizo kwenye jamii nyingi kwamba katoka mtu sasa, katoka Bukoba amekuja Dar es Salaam, kwamba vya Bukoba ameshaviacha huko, historia, babu. Hata unakuta vizazi vingine akizaa huku watoto hawarudishi nyumbani tena, wanapoteza historia, wanapoteza mila, wanapoteza na tamaduni. Hii labda kwa nyie kama waandishi mpaka mmeandika hii, mmeiona kwa kiasi gani?
Asante sana, tumeiona kwa sababu ni kitu ambacho kimeshatokea, na hayo ni matokeo tu seme ya ukoloni na usasa, tunaita modernity. Huwa inajaribu kumbadilisha mtu kutoka kwenye hali yake aliyokuwa nayo kabla Na wakati mwingine asipokuwa makini anaanza kuiga ya wengine ambao anawaona kama vile wameendelea zaidi kuliko yeye. Sasa hiyo ni hatari sana mtu anapopoteza kitu tunachokiita identity, kwa sababu ile ndio inamtambulisha na ndio iliyomjenga kuwa yeye. Chukua kwa mfano maadili tuliyokuwa nayo sisi kama Watanzania kwa pamoja, tunasema kama Watanzania kwa sababu maadili yetu yanafanana, lakini pia heshima na upendo na nidhamu tuliyokuwa nayo. Nadhani unaweza ukajua jinsi inavyotofautiana na baadhi ya maeneo mengine ambayo yako mbali, tofauti kubwa. Sasa tukishatekwa na hicho tunachokiita usasa, ni rahisi sana kujikuta kwamba tumeshageuka na kupoteza vile vitu ambavyo vilikuwa ni vya thamani ambavyo hatukutakiwa hata kuvipoteza. Na hiyo kama ulivyosema kwamba watu wanapotoka huko sehemu zingine kwenye makabila yao na kuja huku, ni kweli wanachangamana. Ni vizuri kuchangamana na kujifunza mambo mapya ambayo ni mema, lakini pia si vyema kusahau hata yale yaliyokuwa ya msingi sana, yale ambayo yalikuwa yanajenga na kumpa thamani mtu na heshima aliyokuwa nayo. Na nadhani umeshaona kwamba tumeshatekwa na usasa, utandawazi, kiasi kwamba hata mila na desturi zimebadilika kwa watu ambao ni wa kisasa.
Utandawazi.
Na utajikuta kwa sasa kuna kitu ambacho nimeshakiona ni kwamba anazaliwa mtoto hapa Tanzania, anakuwa, lakini unamkuta kwamba hawezi kuzungumza Kiswahili. Nadhani umeshakutana nao. Baba na mama wanazungumza Kiswahili, lakini mtoto wamempeleka asizungumze Kiswahili, kama vile Kiswahili si kizuri. Kwa hiyo hizo ni sehemu ya usasa ambao kidogo unawafanya watu wanashindwa kujithamini. Hilo hasa ndo tumeliona na tukaona kwamba ni vizuri basi ikakaa kwenye maandishi na watu wakisoma inaweza ikawakumbusha na kuwafanya wawe wanajithamini.
Asante sana Edward. Na mtazamaji, kama ndo kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Kurasa Darasa, tukiangazia mengi kutoka katika kitabu cha Karagwe, tukiangazia mila, tamaduni pamoja na desturi za kabila la Wanyambo. Yako mengi zaidi. Ni kitabu hiki kimeandika tu kuhusu wilaya ya Karagwe pamoja na kabila la Wanyambo, lakini kinawakilisha takriban makabila yote ya Tanzania na kugusa zile mila, desturi pamoja na tamaduni ambazo tumekuwa tukiishi nazo kila siku. Tafadhali endelea kusalia nasi, bado tunaendelea kuiangazia mengi na mchambuzi wangu hapa. Tukiendelea Edward, katika ukurasa wa 71 pa naona kuna baadhi ya vifaa vya ususi na vifungashio vilivyotumika kwenye biashara, na hii inaonyesha kwamba ilikuwa ni vifungashio katika kabila la Wanyambo. Hii pia bado inaendelea kuwakilisha ile namna ya sisi kutunza mila zetu, tamaduni zetu pamoja na tulikotoka, asili yetu. Mara nyingi sasa hivi ukienda nyumbani katika nyumba zetu, vifaa tunavyotumia pamoja na vitu vingine vingi tunaagiza kutoka nje, tunasahau vya kwetu. Kwanza tuvitambue labda ni vitu gani hapa, afu tutaendelea zaidi.
Asante ndugu mwandishi. Kwa sasa kwa sababu ya teknolojia tuna vitu mbalimbali ambavyo tunaletewa kuvitumia kama vifaa vya kufanyia kazi na kuendesha maisha yetu. Lakini hata kabla ya pale watu walikuwa na namna yao ya kuishi, walikuwa na namna ya kufungasha vitu vyao, namna ya kuhifadhi vyakula, namna ya kuhifadhi mazao yao, vifaa vya kulia chakula na mengine mengi ambayo walikuwa nayo. Lakini ujio wa teknolojia mpya kidogo ulibadilisha watu wakaona kuna urahisi. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa unajikuta wengine walishasahau, au hiyo niliyosema usasa, wanaanza kuona kama vile ambavyo walikuwa wakivitumia zamani vina uduni wa aina fulani. Lakini hiyo haikuwa ni sababu ya kuvisahau na kuvipoteza. Lakini hata sasa ukienda bado wapo watu wanaendelea kutengeneza vitu ambavyo ni vifaa vya ususi ambavyo walikuwa wanaweza kutumia kama mikeka, lakini pia walikuwa wanaweza kuvitumia kama kuhifadhi vyakula. Na hizo picha unazoziona hapo na maelezo yaliyoko hapo yanaelezea hasa hivyo vitu ambavyo ni sehemu ya teknolojia yao ambao walikuwa wakitumia hapo zamani, lakini na sasa unaweza ukaipata kwa kiasi
Kwa mpaka hata sasa tukienda Karagwe kwamba tutakutana na vifaa hivi.
Ndio, kuna vitu ambavyo kiutamaduni bado wanaviheshimu. Kwa mfano Tunaoita mkeka ambao kwa sehemu kubwa ya Tanzania unafahamika bado. Ukiwa kama mgeni akikukaribisha pale nyumbani lazima akutandikie mkeka safi ili uweze kukaa kama mgeni. Lakini pia kuna mila ya kumkaribisha mgeni kwa Wanyambo na Wahaya ya kahawa inaitwa kakamwani, kwamba ukiingia kama mgeni hicho kitu hakiwezi kukosa nyumbani.
Sawa. Kwa sasa kumekuwa na mwamko mkubwa kwa vijana pamoja na watu wazima wengi wanaandika vitabu, lakini mara nyingi vinakuwa havihusiani na masuala mazima ya utamaduni. Pengine wewe kama mmoja kati ya waandishi walioandika kitabu hiki kinachohusu masuala mazima ya utamaduni, labda unatoa wito gani kwa waandishi wengine kuhusiana na kuandika yanayotuhusu wa Afrika?
Asante sana. Napenda kuwahimiza hasa vijana, kwa sababu wao mara nyingi wanadhani kuandika historia mpaka uwe mzee, lakini si kweli kwamba unakuwa ni mzee, kwa sababu historia ni utafiti. Unafanya utafiti tena wa kisayansi, na huo utafiti ndio unaweza ukajaribu kupata ile historia lakini na tafsiri yake, kwamba hili tukio lilikuwa lina maana gani, kwa nini limetokea wakati huu, sababu ilikuwa ni nini, mazingira yalikuwa yamezunguka hilo tukio yalikuwa ni yapi. Sasa hiyo ni watafiti tunao wengi sana kwa sasa ambao wako kwenye taaluma mbalimbali. Sasa ni kujaribu kuwahimiza kwamba warudi wajaribu kuangalia haya. Pia kuna bahati kwamba kuna vitabu viliandikwa, tafiti zilifanyika huko zamani, lakini naona kama hapa katikati hazikufanyika sana kuhusiana na mila na desturi pamoja na historia. Sasa hii kitabu kwa jinsi tulivyoandika, kwa sehemu kubwa ilikuwa ni kuhimiza watafiti wapya kwamba unapoandika historia si rahisi kufikia ukamilifu wake, kwa sababu ni matukio yaliyotokea zamani na wewe haukuwepo. Kwa hiyo unajaribu kutafuta mbinu na namna za kisayansi za kujaribu kuyabaini na pia kuyatafutia tafsiri na uhakika. Sasa hizo wakati unafanya, kuna wakati utaishia sehemu, lakini kuna mengine wanahitajika watafiti zaidi, wafanye zaidi, wachangie zaidi. Kwa mkishakuwa na watafiti wengi, ni rahisi sana kuziweka pamoja na kupata historia iliyokamilika. Nadhani unaona tukiwa tunasoma historia za nchi kama za Ulaya na sehemu zilizoendelea, unaikuta kama vile ina ukamilifu fulani. Lakini unaposoma za Kiafrika zina mapungufu kwa sababu hatukuwa na utamaduni wa kuandika zamani. Utamaduni wa kuandika hauna, tumeanza hauna zaidi ya haujafika miaka 200. Kwa hiyo mpaka sasa unajikuta hatuna huu utamaduni wa kuacha rekodi za maandishi. Lakini sasa tunatoa wito kwa watu na watafiti mbalimbali waweze kuyaibua na kuyaweka katika maandishi ili iwe faida kwa vizazi vijavyo, wasije wakadhani kwamba hatukuwahi kuwepo au walikuwepo watu wasiokuwa na uelewa wa aina yoyote.
Sawa sawa. Na sawa sawa. Na wakati napitia kitabu kuna sehemu ilifika pia niliona kuna ukoo wa Ruhingo. Ukoo wenu ya Ruhinda.
Ruhinda. Ruhinda. Na
Kwa hiyo ukoo wenu pia upo nanili, ipo historia yote kwamba mpaka kizazi cha tatu, yani cha nne, cha tano, cha sita, vyote viko hapa.
ni vizazi 22 kuanzia sasa mpaka nyuma, lakini ndio ulikuwa ukoo uliotawala Karagwe pamoja na haya maeneo ambayo nimejaribu kutajia kuanzia Nkole iko Uganda kuja maeneo ya Buhaya nzima ukiacha Kiziba pamoja kuja mpaka unaikuta Biharamulo ya sasa ambayo inaitwa Busubi pamoja na maeneo mpaka Sengerema ambayo ni kusini mwa Ziwa Victoria. Ilikuwa ndio ukoo uliotawala, manake alianza Ruhinda wa kwanza, lakini huko kote aliweka watoto wake kama magavana, lakini baadaye zikaja zikawa himaya zinazojitegemea. Kwa hiyo na waandishi wawili kati ya sisi tumetoka kwenye huo ukoo.
Umetoka kwenye ukoo mmoja ndio, na kuona Edward Ruhinda pamoja na Straton Ruhinda.
Ndio tunatoka kwenye huo ukoo. Nadhani ndio ilikuwa chachu ya kujaribu kuandika hii historia.
Kwa hiyo ni vizazi 26.
Ni vizazi 22 kuanzia kwa Ruhinda wa kwanza mpaka kufika kwa Ruhinda aliyekuwa chifu wa mwisho.
22. Hongereni sana.
Asante.
Tumezungumzia swala zima la uandishi. Turudi kwa wasomaji pia. Kuna vijana hawa ambao wamekuwa wakijiweka nyuma kwenye masuala mazima ya uandishi kuhusiana na umuhimu wa kusoma vitabu hasa vinavyohusu mila na desturi pamoja na historia zetu za nyuma. Unawaambia nini vijana?
Mimi nawahimiza sana kwamba wapende kusoma vitabu na kufanya tafiti, kwa sababu kwa sehemu kubwa kuna maarifa mengi ambayo yamefichika kwenye vitabu na historia zetu ambayo yamesahaulika. Lakini kama wakitengeneza hiyo interest na kusoma vitabu hata vikiwa vya aina mbalimbali, itawajenga katika maarifa, lakini pia katika kujifahamu, na hiyo inaweza ikawasaidia wao kuacha urithi, kama na wao wakiandika, kuacha urithi kwa ajili ya vizazi vijavyo, kwa sababu ukiangalia nchi hizoendelea nyingi zinajitahidi sana kuacha urithi.
Kuna haja kubwa sana ya sisi kuandika mila na desturi za kwetu. Basi nikutakie wakati mwema. Asante sana.
Asante sana ndugu mtangazaji, nawashukuru na wakaribisha. Kitabu kikiwa tayari, basi tutawaalika watu waweze kujipatia kopi na kuweza kusoma mila na desturi, historia mila na desturi za Wanyambo.
Kwa hiyo bado hakijakamilika mpaka hapa?
Kwa sasa kimeshakamilika, ila copies bado hazijafika. Zitakuwa tayari katikati ya mwezi huu wa kwanza, zitakuwa zimefika hapa na zitaingia kwenye maduka ya vitabu na nawakaribisha kununua.
Bei gani gharama?
Itakuwa kopi moja itakuwa shilingi 25,000.
Hongereni sana.
Asante sana.
Ukoo wa Ruhinda.
Asante sana.
Mtazamaji, sina shaka umenufaika vya kutosha. Tumeona ukoo wa Ruhinda ni vizazi takribani 22, viko katika maandishi, viko katika historia. Ni ngumu sana hata nikikuuliza wewe hapo kwamba unafahamu vizazi vingapi nyuma yako vilivyokutangulia. Ni kutokana tu na kwamba maandishi hayapo, kwa hiyo inakuwa si rahisi katika kutunza kumbukumbu. Na kufikia hapa siku ya leo, mimi nakuwa sina la ziada. Usiache kuungana nami wakati ujao ndani ya Kurasa Darasa.